Ya, leo ni tarehe 22 June 2025. June haitaifutika katika kalenda ya Kenya na itabaki ni kumbukumbu, kwa sababu hiyo ndio wakati yenye kwa mara ya kwanza Wakenya walisimama kidete kuoppose the bill ambayo ilikuwa inapatia Wakenya gharama kubwa sana ya maisha, na sisi kama vijana tulitoka nje tukasema enough is enough. Kwa sababu leo ni kumbukumbu na pia mimi na leo tunaangazia inaitwa makovu ya Finance Bill 2024 last year. Mimi mmoja nilikuwa mwathiriwa. Mimi nilienda kuandamana hapa Busia, Teso South, kwa sababu ya mbunge wangu alikuwa amepiga yes katika hiyo bill. Tukasema liwe liwalo, hatuwezi ruhusu wabunge wetu na wachagua na wanaenda kufanya venye sisi hatutaki. Sisi ndio tuliwatuma huko na wafanye venye tulikuwa tunawaambia. Na tayari hapo awali nilikuwa nimeshatoa ilani kwamba mbunge wangu Mary Emaase apige no, akaenda akapiga yes kwa bunge. Na pia nakumbuka wakati sisi tulienda kuandamana na mimi na wenzangu wanne ambao hawapo hapa, tulikuja tukashikwa. Wakati tulishikwa, tuliwekwa kwenye seli, lakini tulipigwa na polisi sana. Kwa wale wenye wafuatilia mimi TikTok, tayari nilikuwa nimesha post hiyo video ingine ya hiyo 22nd ya June last year. Tulipigwa sana na polisi. Mimi nilipigwa nikavunjwa mguu, pia mguu ikawa na crack. Nilikuwa napigwa na polisi na marungu kichwa, na nilikuwa napigwa miguu, nilikuwa na mtutu ya bunduki, hiyo end ya bunduki hiyo ilikuwa inanipiga. Jamaa polisi mmoja alikuwa anani, ukiangalia kuna polisi kwa ile video ingine alikuwa anasema, "We ni nani? We ni nani? We ni nani?" Huyo polisi huyo ndiye alinipiga sana na bunduki, alikuwa ananipiga miguu na hiyo bunduki, na wengine walikuwa wananipiga tu literally kupiga hizo na hizo marungu zao kwa kichwa wapi, wengine walikuwa wananipiga mimi mbavu. So they really mishandled us wakati walikuwa walitushika. Baadaye tulikuja tukapelekwa na nikatoka na cash bill pale Adungosi, nilitolewa Mukura nikapelekwa Adungosi. Baadaye nikatoka na cash bill kule, ikawa sasa niende kotini tarehe 25. Sasa hiyo siku sasa tunaadhimisha siku yenyewe. Mimi hiyo tarehe 25 siku participate kwa sababu nilikuwa kotini. Nilitoka kotini very late, walidali kesi yangu kotini so that nisipange maandamano mengine, lakini ilikuwa ni plot because walinipatia niende tarehe 25 hiyo kotini. Baada nilishikwa tarehe 22, but nikaambiwa niende kotini tarehe 25. Sijui plot ilikuwa ni gani kwa wale wahusika na wale wabunge pia walikuwa hapo ndani, mikono mingi ilikuwa hapo ndani. Lakini kwa ile harakati, kwa sababu pia nilikuwa nimepigwa na polisi sana, nikaenda kutafuta matibabu so that pia nipate P3, niandikishe nipate P3 so that I can also sue those policemen wenye walinishika. I was again abducted. Sasa this is now the sad story. I was abducted Busia town na gari ya polisi, wakanipeleka mpaka Sega. Sega, wakati walifikisha mimi Sega, from Busia to Sega ni umbali mzuri approximately about 17 kilometers I guess, 17 kilometers. Nikawekwa hapo Sega. Baada ya kuwekwa Sega police, wakanifikisha Sega, nikapata gari buti imefunguliwa, hata sikujua number plate ni gani, but it was a Prado white car. Nikawekwa ndani kwa buti, ni wakafunga buti, wakanikimbiza hapo, sikuelewa mahali peniko mpaka tena nikafikishwa mpaka Mayuni. That's the end of me. Nikifikishwa Mayuni tena nikawekwa, nikasundwa tena kwa buti ya gari ingine. Sasa nikapigwa pingo nikiwa ndani ya gari, na kulikuwa na watu watano mbele ya hilo gari, wakanikimbiza sasa hapo usiku, wakanikimbiza kuanzia, walinikimbiza kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, almost 8, almost 9 good hours nikikimbizwa tu kwa gari na gari haisimami popote. Sasa wakati walipeleka mimi sikujua, wakanifikisha mahali pengine na mimi sijaijua mahali penye walinifikisha by that time. Wakati walifika tu wakaniingiza kwenye kijirumu kingine kidogo hivi, Hiyo gari ilikuja reverse, wakaniingiza kwa gari, kwa room fulani hapo ndani. So wakati waliniingiza hapo ndani, sehemu kadogo hivi, niliona tu polisi upande huu, polisi watatu warefu, upande huu watu walikuwa civilian pia warefu. Nilishukishwa tu ndani, wakaniambia niiname, wakanifungua pingo, wakaniingiza kwa karoom kengine kadogo hivi. Nao nikakaa hapo kitu kama saa 6 usiku, polisi mmoja akakuja akagonga mlango, akaniambia niseme majina yangu yote, nikamtajia, akafunga tena mlango, nikaenda. Kitu alinibakisha nayo ilikuwa ni saa, so nilikuwa na watch, na hiyo room ilikuwa na kanafasi kidogo hivi, so I can just see time imefika saa ngapi. So wakati ilifika saa 8 ya usiku tena nikaona wanagonga mlango, wakaniletea chakula. So wakaniletea ugali kwa nyama na sukuma. So nikamwambia mimi huwa sikuli nyama, wakaniambia nikule sukuma, nikamwambia mimi nakuanga na ulcers, so sitaki kukula, mimi nakuanga na ulcers. Wakaniambia no, wanitafutie samaki, nikamwambia no, wakati mlinishika mimi sikukuwa na, nilikuwa nimeshakula na mimi wanakulanga one meal in a day. Hao polisi walinipiga sana, kunisurutisha kula chakula, sikukula. So baadaye hawakurudi na hiyo chakula, walishika hiyo kijisahani wakanisimia nayo, they did like this, wakanisimia nayo kwa mdomo yote na kwa kichwa na wakatupa sahani hapo. So they left. So wakati hao polisi walienda, sasa mi nikasema hii chakula nikahisi tu iko na sumu, nikatoa vesti yangu ndani nikakojolea. Nikajua labda hii ni inaweza nisaidia kama nilikuwa natumia mkojo kama disinfectant. Nikatoa nikapanguza uso wangu vizuri polepole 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 polepole. Nikatoa handkerchief yenye ilikuwa imebaki tena nikakojolea tena, nikaipanguza nikaipanguza nikaipanguza. Basi nikaendelea kuomba Mungu wangu, nikasema liwe liwalo, kwa sababu sasa mahali penye nimefika ni Mungu peke yake. So those people really they walinipiga sana. So baadaye wakati walitoka nje ya hiyo room, nikasikia mmoja akipiga simu akasema ati "Madam, huyu mtu wako kichwa yake ni ngumu sana." So mmoja akamfanyia, nikasikia tu akafanya "Sss," ni kama alikuwa anamwambia toka mbali, ende uongelee mbali kule. So I want to say this, eh? Police brutality katika nchi yetu, it's not allowed. Mtu kama amefanya makosa, mshike, mpeleke seli, mumfungulie mashtaka. Mimi mashtaka nilifunguliwa nayo ni ya uharibifu, ambapo sikuharibu kitu chochote cha mtu. Leo hii kuna vijana wengi leo hii hawatembei, ni walemavu, wamebaki kwenye vitanda zao. Kuna wengine wako hospitali mpaka leo hii, bills hazijalipwa mpaka leo hii. Kuna wamekufa, na mimi nataka kusema kwa wale wamekufa wote, Mungu aiweke roho zao mahali pema penye wema. Ipo siku tutakutana nao, lakini wenye walikufa wote hao ni mashujaa. Tunasema hao ni mashujaa, walikufa wakipigania nchi yetu ya Kenya, na hao walikuwa mashujaa. Na wale wote leo ni tarehe 20, tarehe 25 Wednesday, tunarudi barabarani tena, na tunataka kwenda tu kukumbuka wale wote ambao waliaga dunia kwa sababu ya kupigania nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niambie nchi yetu ya Kenya, government yetu ya Kenya, you cannot kill all of us. Huwezi ua sisi wote, kwa sababu leo hii ukiua the young generation, unataka kesho kizazi kingine kitoke wapi? So kwa hivyo, kwa wale wote wanajiandaa tarehe 27 na polisi tarehe 25, na polisi wote tunataka tuambie, hata nyinyi wazazi, na nyinyi pia mnaumia sana venye sisi tunaumia. Wale wote wanaenda maandamano, tafadhali muwapatie security, msiwaue. Tafadhali msituue, sisi si wahalifu, sisi pia tunatetea tu haki zenu kama vile wale wengine wanang'ang'ana na maisha yao. So kwa hivyo msituue, mtuone kama watoto wenu, na tafadhali mtupatie ulinzi. Mambo ya kuua watu, kupiga watu risasi holela holela, hiyo si nzuri kabisa. Na pia tukikumbuka ndugu yetu Albert Ojwang ambaye bado analala kwenye baridi na bado ako kule mochari, mazishi yao anaendelea, maandalizi ya mazishi yake inaendelea. Mungu pia ailaze roho yake mahali pema penye wema. Ojwang, you fought the fight, na Mungu anajua mahali penye Mungu akuweke mahali pema penye wema. Na kwa wale walikuua, they should not have rest in their lives. Na pia kiherehere ya watu kuja kujengea baba zako nyumba, mama yako nyumba, mimi naomba sana, siku inatoka mochari, kataa kuingia kwa hiyo boma mpaka hizo manyumba zote zibomolewe zenye wame